Tetesi zimeibuka kuhusu mpango wa serikali wa kuleta vitambulisho vipya aina ya Maisha Card. Mkutano wa kupokea maoni kuhusu mpango huo, baadhi wakazi mjini Kisumu wametaka kujua ni kwa nini serikali ilete vitambulisho vipya vilivyo na muda wa kukamilika matumizi yake ya miaka 10 ilhali Wakenya na vitambulisho vingine vya kitaifa. Naibu kamishna wa Kisumu Lagat Bosek amewahakikishia wakazi hao kwamba maoni yao yatazingatiwa vilivyo wakati wa kuandika ripoti kuhusu Maisha Card.
Pamoja iko na watu karibu. Kwa hivyo tutajifunza.
All these steps, whenever you want to be identified, you pay the money. You see that? My question to the Registrar of Persons, is there a way in which once a child has been born, I don't want to be like Nicodemus in the Bible, once the child has been born and has been given the birth certificate, is there a way in which you can track this child so that we don't go through all these processes, so that it becomes cheaper for wananchi?
There is a tendency that every government comes with its own identification card. We saw it Nyayo regime, Jubilee regime, now this UDA regime. It's a span of 10 years. Is it that the next government again will come with another identification?
Concerned about the protection of information that they will give out, and we've assured them that the government is out like any other information in the cyberspace. They will be protected, and they rest be assured that the information will be safe. They are also concerned about the payments of maybe new registered persons, what we call NPRs, of 300 shillings, and they were asking why should we register to be citizens.
Baadhi